Na viongozi wa kaunti ya Kirinyaga wametoa onyo kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kwa usimamizi mbaya wa usalama kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakisema kwamba atajibu mashtaka iwapo kuna kitu kitakachomtokea Gachagua. Mwakilishi wa kike kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina amesema kwamba serikali imemwanika Gachagua na hata kuhatarisha maisha yake.
Mwambie, mwambie. Mwambie, mwambie.
Kirinyaga County ikuwe imara. Kwa hivyo wacha nikushukuru kwa sababu.
Jukumu ya kila serikali kuhakikisha ya kwamba viongozi ambao walikuwemo kama wale wengine wanafaa kuwa wamepewa ulinzi wa kutosha na sio kuangaishwa na kutumiwa vikundi vya vijana waende wakiwangaisha. Ni jambo la fedheha sana hata kwa majirani zetu ya kwamba siku ya leo aliyekuwa naibu wa rais sasa anahangaishwa na hana ulinzi. Kila mtu akisema kitu ambayo kuna wengine hawakubaliani nayo ananyang'anywa ulinzi.
Lazima wampe Rigathi Gachagua maximum security, aweze kutembea Nyanza region, aombe marafiki na kura, aweze kutembea Coast region, aweze kutembea Northeastern region, aweze kutembea pia Western region na mahala popote Kenya, ili aweze kutafuta marafiki. Na viongozi tusiwe watu wa kuchochea watu.